Contracts.
Now, Kenya is set to overhaul its wildlife conservation framework through the Wildlife Conservation and Management Amendment Bill 2025. The State Department for Wildlife has begun public participation forums to collect views on the proposed legislation. Principal Secretary Sylvia Museiya Kihoro, in remarks delivered on her behalf, noted that outdated laws, habitat loss, and climate change continue to hamper conservation efforts. Sessions have been held in Kilifi and Lamu counties.
Wildlife remains a key pillar of Kenya's economy, supporting tourism, among other forms of wildlife economy. Despite its vast potential, the sector faces challenges such as human-wildlife conflicts, climate change and associated impacts, habitat loss, outdated legislations, and inequitable benefit sharing mechanisms, among others.
Na hapa Malindi wengi ambao wanaumia na hao wanyama ni wale wenye ambao wako kule msituni, ambapo ilikuwa inafaa public participation iende kule kwenye wale wanyama kwenye ambao watu wanaathirika zaidi. Hilo la kwanza. Pili, vile serikali ya Kenya ilivyo ni kwamba inathamini wanyama zaidi kuliko wale binadamu wenye ambao wanaishi na wale wanyama. Ni kitu gani kenye ambacho kitawekwa kwa sheria kuona kwamba mwanadamu mwenye anaishi na yule mnyama naye anathamani zaidi kuliko yule mnyama?
Na kupitia hizi shirika tuko nazo zinatusaidia, tunataka kufanya vitu kama microchipping ya kuangalia wale wanyama wasiingie territory za makazi za watu. Na sisi tunasema kwamba hii act imekuja timely, kwamba sheria zitawekwa ya kwamba ule mnyama atalindwa, na pia wale wanalinda wanyama watalindwa, na wale wana conserve pia wataangaliwa kama kuna afidia kidogo kupitia ile jasho wanatoa itakuja kwa watu.
Well, we are taking another break. Don't go too far. Kelly Boss will be joining us with the business news.